Katika kipindi cha Julai mpaka Septemba mwaka 2023, TAKUKURU mkoa wa Tanga tumefungua jumla ya mashauri mapya 7, na kwa kipindi hicho Jamhuri imeshinda shauri moja, na kwa sasa tuna mashauri 26 ambayo bado yanaendelea mahakamani. TAKUKURU tunayo programu inaitwa TAKUKURU Rafiki ambayo lengo lake ni kuwashirikisha wadau watoa huduma pamoja na wadau wanufaika wa huduma ambao ni muhimu sana. Tunachokifanya katika programu ya TAKUKURU Rafiki, tunahakikisha tunafanya utatuzi wa kero ambazo zikiachwa zinaweza kusababisha vitendo vya rushwa, na ndio maana tunasema kwa kipindi hiki na kwa mpango mkakati wa TAKUKURU wa sasa tunajikita zaidi kwenye uzuiaji. Sasa katika programu ya TAKUKURU Rafiki na katika kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika uzuiaji rushwa nchini, TAKUKURU mkoa wa Tanga tumeendelea na programu hii ya TAKUKURU Rafiki ambapo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumezifikia kata 22 katika mkoa wa Tanga na tumeweza kubaini, kutambua na kuchambua kero zipatazo 390, na kati ya hizo kero 107 zimetatuliwa. Bado hizo zingine bado mchakato wa utatuzi unaendelea. Katika kipindi tajwa kwa maana ya Julai mpaka Septemba mwaka 2023, kwa upande wa uzuiaji rushwa tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 60 yenye thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 621 laki mbili na sabini na moja elfu mia mbili na nne, na katika ufuatiliaji huo kati ya hiyo miradi 60, miradi 28 yenye thamani ya bilioni 5 na milioni 72 ilibainika kuwa na mapungufu ambayo tulishauri namna ya kurekebisha mapungufu hayo kupitia vikao tulivyoitisha na wadau wa maeneo husika.